Una akili sana,
You are very smart,
ila maamuzi yako hayana heshima kwenye dunia.
but your decision does not have respect in this world.
Hujawahi kuamua kitu
You have never decided for something and to be correct or for people to accept.
alafu ikawa sahihi alafu watu wakakubali. Ha?
Ndio.
Na hiki kitu kinasumbua sana kichwa.
And that is troubling your head.
Ndio.
Umeolewa?
Are you married?
Hapana bado.
Haujaolewa? Sio kwamba hujaolewa.
No. It's not that you're not married.
Kila unapojaribu kutafuta dira sahihi ya ndoa unakuta ni wrong.
When you want to find the right direction for the marriage, you find it is wrong way.
Ndio. Ndio.
Watu wenye akili katika hii dunia nao wana changamoto.
The people who are smart in this world, they have challenge.
Wasio na akili nao wana nini?
And the one who doesn't have.
Changamoto. Njoo nikushauri kitu. Nakushauri lakini.
I advise you, come.
Njoo. Ukitaka kushughulika na maisha yako vilivyo, kwa sababu changamoto iliyoko ni kwenu.
When you want to work with your own life, because the challenge is in your home.
Ndio.
Changamoto iko kwenye familia ya kwenu.
The challenge is in your home foundations.
Ndio.
Kuna mila ilifanyika
There is a taboos they have done
miaka kadhaa zilizopita.
several years ago.
Hizi mila waliitwa baadhi ya wanawake kwenye familia.
They were called a few of the women in the family.
Walipowaita baadhi ya wanawake kwenye familia,
When they called a few of the women in the family,
hello, mama yako wapi?
where's your mother?
Mamangu yuko nyumbani.
Mama yako yuko nyumbani.
Ndio.
She's at home.
Umeshakuona alama aliyo nayo mama yako hapo?
Ndio.
Have you seen the mark your
Eh?
Ndio.
mother had? Prophesy. Deeper, deeper, man of God.
Mimi nimesha kumuona mama yako.
Have I see your mother?
Hapana.
Sasa nimejuaje hiyo alama?
Now, how did they know that mark?
Mbona unashtuka? Tulia, bado. Bado.
Not yet.
Waliitwa wakaingizwa kwenye patano ambalo hili patano baadaye kama watu wa familia walishindwa kuelewana.
They were called and entered into the covenant as a family.
Hawaelewani.
Prophesy, man of God.
Kwa maana hiyo basi, kwa sababu ya patano ambalo walipatana,
For that way, because of what they have agreed,
wakaingizwa kwenye agano, wakawekewa, kila mmoja akawekewa alama yake.
they entered into the covenant
Ndio.
Sawa eh?
and they were given their own marks.
Kila mmoja akawekewa alama ya kwake. Kwa sababu ya hili patano,
Because of that covenant,
watoto wamepoteza mwelekeo.
children have lost
Ndio, ni kweli.
Unakuta mtoto ana akili lakini muonekano wa maisha yake bure.
direction. The children are smart, but their life is
Ni kweli. Ni kweli.
Watoto wanaoneana wivu mpaka mama mmoja.
just nothing.
Ni kweli.
And the children up to the one woman, they feel jealous to each other.
Yaani mdogo wako hakutaki. Sema Yesu niokoe.
Jesus, save me.
Okay. Naomba nikusaidie kitu kimoja. Na ndio maana mimi nawaambia watu, jitahidi kutafuta kwamba una tofauti gani na watu wengine.
Let me help you one thing. That's why I tell people, find what is the difference with others.
Maana ungejua hichi kitu ungehama siku nyingi. Ungesema kabisa.
If you knew that thing, you'd have gone far.
Ndio.
Kuna safari zako nyingi sana zimekufa.
There are a lot.
Usingekuwa hapa Arusha.
You'll have never been here in Arusha.
Angekuwa mbali sana.
You'd have been very far.
Lakini kila anapokuwa na idea chini.
But once you have idea, it goes down.
Hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha mazingira ya familia.
There is no bad bondage like a bondage.
Mwambie jirani yako, tumia akili.
Family environments.
Pigana sana.
Fight.
Piga Bwana Yesu makofi.
Give Jesus glory.
Niwape siri ya familia.
To give you a secret of family.
Na nataka nimpe siri moja ya familia ya kwao.
Who wants to be given a one secret of his family?
Familia ya kwenu, hata uwe msomi mzuri kiasi gani, huwa hawathamini.
In your family, even if no matter how good you are, they will not value that.
Hey. Wangapi wamenielewa?
Amen.
Yaani sipati picha Samueli anaenda anaelezwa kwamba hawa ndio watoto wangu.
Samuel is being told that is your children.
Daudi ameenda kuwachungia ng'ombe. Jamani, wao wako nyumbani.
And they are at home.
Wao kuna mtoto anachunga ng'ombe kule porini na kondoo, si ndio?
They are home. And there is a child there in the forest with the cattle.
Yaani yeye anatafutia maisha kule porini, lakini nabii alipokuja hata asemi kwamba nina mtoto.
And when the prophet came, he did not even remember about David.
Samueli akapita wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka akakibidi amuulize, hamna mwingine?
And all the sons were passed. There is no that come to remind.
Akasema kuna kidogo.
There is a small boy.
Kama alikuwa ni mdogo, mbona ameenda kuchunga?
If it was small, why he was able to take cattle?
Swali langu ni hili, unaweza kumwachia mtu akachunge bila kuwa na akili?
Can you tell someone to go and help the cattle if they are not smart?
Lakini nampenda sana Samueli alipomjibu, hatutakaa hapa.
Not sit until
mpaka afike. Yaani sikai, sinywi chai wala nini mpaka huyo afike.
I will not eat anything until he come.
Thamani ya maisha ya watu wengi imefungwa kwao.
The value of a lot of people is blocked in their own families.
Siri ni hiyo, hawaonagi thamani yao.
That's the secret.
Na hiyo ni ukweli.
And that's the truth.
Nataka utaki, yaani hakunaga watu wenye dharau kwenye hii dunia kama ndugu.
Either you want or not,
Nisamehe, lakini hao ndio.
there is no people who are very proud like their relatives.
Hivi unaelewa vizuri?
Yes.
Eh? Wewe msubiri tu siku huwezi maisha kabisa aje kukusaidia basi.
Yes. They only wait for the time to help you.
Hakuna watu wenye dharau kama nini? Ndugu ukienda na suti, anakuambia umeenda kujifunza wapi kuvaa suti?
When you go, looking well, good way, they will tell you, where have you learned to wear like this?
Siku hizi tuna kiburi na tumezaliwa wote hapa tumechezea mikojo. Sisi na suti yako bana. Kama umepata maisha hapo mjini nenda tuache sisi tuendelee kula ugali na matembele. Sijifanye unajua kuunga mboga. Kumbe tu maskini umeenda na berengani si na nini huko ukakoroga vizuri.
You will try. Just because you have gone and you are seen well, but instead of them wish you well, but it's become a problem.
Kuliko wakusifie ni shida. Mighty name of Jesus.
Jina toka
Come out. You spirit from the family.
familia ninaenda kinyume nayo kwa jina la Yesu.
And I come against you now. By the blood of Jesus.
Toka.
Hatutaki. Kwani unataka nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Why?
Kwa nini amesema?
Unataka kuomba ile familia au?
That's what you requested.
Kwa unataka nini wewe?
Unataka kuomba ile familia?
Why?
You want to destroy the
Unataka kuomba ile familia?
Kwa nini? Ndio nataka.
Yes, I want.
Ndio nataka.
Hatutaki.
Amtake nyie kama nani?
Like you.
Kama bibi.
Na nani mwingine?
Kambo.
Eh?
Bibi wa kambo.
Bibi wa kambo.
The step. The step.
Umemfanyaje huyu?
What have you done to her?
Huyu.
Umemfanyaje huyu? Umemfanyaje?
What have you done to her?
Eh? Umemfanya nini?
Cha kwanza tumeanza na baba yake.
What have you done?
Eh?
Baba yake. Baba yake alikuwa ni mtu, angekuwa tajiri sana.
Eh? Eh?
Ila tumemfanya anywe pombe.
His father was very rich.
Umemfanya nini pombe?
Ili asithamini familia, mama apambane mwenyewe.
What did you make him to be drunkard?
Eh? Mama pambane mwenyewe.
For the mother to fight herself.
Mmemfanyaje akanywa pombe? Mmemfanyaje akanywa pombe?
How did you make him that way?
Na wakanyaga kichwa.
I step upon your head.
Na aliyekanyagwa kichwa hawezi kuishi.
And the one who stepped upon the I was given all the authority in this earth and to step upon the snakes of the family spirits.
Nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni ya kuwakanyaga nyoka wa mizimu. Mizimu ya ukoo
All the family spirits.
unatoka toke. Ha?
Na udongo atakula.
Kimbia!
Atakula tena.
Sema tayari.
Yes, ready. Amen. Hallelujah. Praise Jesus.